Bwana jambo, unaweza kutambulisha?
Jambo, mimi ni Tondo Bernard nikiwa msemaji wa Wazalendo katika Conseil Wazalendo Est ambayo inakuwa na makao yake hapa Uvira. Mnapaswa kujua kwamba raia wa Uvira na wazalendo wa Uvira tangu tariki 1 ya mwezi wa 9 2025 waliona ujio wa General GASITA hapa Uvira akija kuwa kama kamanda anayehusika na mambo ya ujasusi na mambo ya operesheni za kijeshi za 33e Region Militaire ya Congo, na wazalendo wote wakawa desi na raia wote wakawa desi. Wanamchongea GASITA kufuatana na mambo ambayo historia yake ya zamani, historia ya GASITA ya zamani, sababu ni mtoto aliyezaliwa Uvira, amekomala Uvira, amefanya makazi yake Uvira. Hakuna mtu anayeweza kutoka Kinshasa, anatoka Bandundu, anatoka Bakongo, anakuja kufundisha watu wa Uvira nani GASITA. GASITA Uvira anajulikana vizuri, ni mtu ambaye kwanza wanamchongea ndiye amefanya mauaji ya kimbari yaliyopitika katika 1996 pa Makobola. GASITA ni mtu ambaye amekamatisha mji wa Bukavu na wa Goma katika mikono ya maadui wa M23 katika mwaka wa 2025 mwezi wa pili. GASITA kwa huo huo mwezi wa pili amefika pa Luvungi pamoja na Generali Kotazo, akawatangazia watu wa Luvungi na watu wote wa bonde la mto Ruzizi kwamba msitafute wengine wa M23, si ni sisi hawa tumekuja. GASITA mwenyewe amejitangaza na amepigana na wazalendo pa Luvungi ambako ameua wazalendo 34 pa Luvungi. Alipofika Sange ameua 15 wazalendo, ambako amekamata njia ya kwenda Burundi na kupanda gisi amekwenda Kisangani. Nasa watu wa Uvira wanamjua GASITA vizuri. GASITA ni mtu ambaye alishawahi kuteka Uvira mara tatu, anakaiweka katika mikono ya adui. Sasa watu wa Uvira wanamjua vizuri. Ni kama gisi unaweza kuja Uvira, mtu anatoka Bandundu anakuja kufundisha mtu wa Uvira eti Tanganyika ni nini, anakuja kuwafundisha mto Ruzizi ni nini. Ama mimi nitoke hapa Uvira niende katika Bakongo niende kumwambia mtu wa Bakongo mimi nakuja kukufundisha Fleuve Congo ni nini. Watu wa Uvira wanamjua GASITA, watu wa Sud Kivu wanamjua GASITA, ndiyo maana wamemkataa. Hawakumkataa sababu anaitwa Mnyamulenge, hapana. GASITA ni mtoto wa Uvira. GASITA amezaliwa Uvira, ni kama wengine watoto wa Uvira ambao wanapatikana katika M23. Tunampata Muhivwa Godefroid ambaye ni Mfulero, ambaye leo hawezi kuja Uvira na hana neno kwa kusema kwa Uvira, sababu wanamjua ni M23, hana la kusema hapa. Ni mtu Muhivwa naye amekontribute kwa kuua watu, kwa kufanya mabaya yote katika Uvira, na watu wa Uvira wamemkataa, Wafulero wako wamemkataa. Na vile walikataa GASITA ndivyo wamemkataa GASITA nani Muhivwa. Ni kusema kwamba watu wa Uvira, wazalendo wa Uvira wanajua makosa ya GASITA, ndiyo maana wamemkataa. Hawakumkataa kama Mnyamulenge, hapana. Hayo ni mambo ya ukabila. Uvira kunapatikana Wanyamulenge wanatembea wazi. Uvira kuna Washi, kuna Warega, kuna Wanyindu, kuna Wafuliru, kuna Wavira, kuna Wabembe na kabila zote zinapatikana hapa. Na wa hao wote na Wanyamulenge wa kwao wamemkataa GASITA. Kwa nini Wanyamulenge wamkatae na wakati wanasema kwamba ni ukabila? Hakuna ukabila, walimkataa sababu ni mtoto mubaya, ni mbegu mbaya ambayo imekuja kujipandikiza. Walisha kujua mambo yake na kuchonganisha watu. Unajua Kagame anatumia watu wamoja ili aweze kuchonganisha Wakongomani waweze kupigana wao kwa wao.
Sasa hili swala hali itaisha hadi siku gani?
Unajua kuna mazungumzo kati ya jeshi la serikali na wazalendo, na kama gisi mnavyojua wazalendo ni watoto wa jeshi la Kongo, ni watoto wa FARDC, na sisi sote tunamtumikia babu mmoja, ndiye anaitwa rais wa nchi ambaye ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Sisi sote tunamtumikia yule. Na wakati wazalendo na raia wameonyesha kwamba hawamtaki GASITA, kuna majadiliano ambayo yanaendelea hadi hizi siku 3 ambazo zimetiwa na raia kwa kuangalia ili GASITA aweze kuondoka Uvira. GASITA akiondoka Uvira mambo yote purukushani yanaisha, lakini ujue kwamba hakuna utata kati ya FARDC na wazalendo. Sisi wote ni kitu hiki kimoja, ila wanaomba mtu mmoja aondoke asije akakamatisha Uvira katika mikono ya adui. Kwa kuwa kwake hapa Uvira GASITA Inamaanisha kwamba anataka kupana Uvira katika mikono ya adui. Isitoshi, jana kupitia runinga ya redio ya Ufaransa International ambayo inaitwa RFI imesema kwamba Rais Gisi GASITA anakuwa pa Uvira, Uvira inaweza kuanguka kwa saa zozote katika mikono ya watu wa M23. Ndiyo maana umeona wazalendo wameongeza vikosi katika mji mkuu wa Uvira ambao ni mji mkuu wa wazalendo, ni mji wa resistance.
Na wakipiga
Ule mji wa resistance unamaanisha kwamba wazalendo ndio wamiliki wa Uvira, resistance yote pa Uvira, makabila zote za wazalendo kutoka Nord Kivu nafasi zingine zote wanapatikana Uvira. Yale masasi ambayo yamelia, unajua kuna kupatikana hile haiwezi ikakosa hiyo, sababu oda zimekuwa na ndio wale watoto walikuwa wanalinda na wangali wanalinda hadi sasa mji wa Uvira.
Sasa kwa nini kupiga masasi exactement kudéstabiliser ville?
Utajua sio wazalendo ndio wameita ville morte, imeitwa na société civile, na wao nao wanaendelea kuobserver, na ile masasi ambayo imelia ni kufatana na hasira ambazo zimesikika katika mioyo za wazalendo. Wanasema kwamba wanaona gisi GASITA amewaua pa Luvungi, amewaua pa Sange, na leo tena wanamtuma kama hapa mtu ambaye ataendesha operation na renseignement za kijeshi hapa Uvira kwa kupitia 33e region. Wakasema haiwezekani. Ndio masasi umesikia, hayakulia pa Uvira tu, yamelia Uvira, yamelia Fizi nzima, yamelia na Mwenga. Inamaanisha raia wote wa Sud Kivu wamemkataa GASITA. Asante.